Oh yeah, kwenye kipaza cha Gossip Unlocked Zari tuko nea, Zari the Boss Lady yuko kutunyosha mwaka huu, na kupitia Gossip Unlocked hakuna ambacho kitakupita anachokifanya bibie Zari the Boss Lady. Sasa yote kwa yote, lakini amekuja na kubwa zaidi. Nafikiri ameona kama kuna watu wanataka kucheza hivi, wanataka kucheza na mtu mzima ama bibie Zari the Boss Lady, afu yeye haongei, anafanya kwa vitendo au vipi? Na kwa sababu upo na Gossip Unlocked, amini ya kwamba hakuna info yoyote inayomuhusu Zari the Boss Lady eti ukaikosa mwanangu. Niko press fulani ina kiji upepo cha hapa na pale, na yote kwa yote ni kuhakikisha tu Gossip Unlocked hailali, na wewe unaweza kufahamu chochote ambacho kinaendelea sasa hivi ulimwenguni, special kwa Zari the Boss Lady. Yani akiamka tunaamka naye, akilala tunalala naye, afu tunaishi naye sawa tu. Ukiachana na vitu ambavyo wanamfanyia watu kama kina PSK na watu wengine, kwa sababu hapa katikati wewe unajua jinsi gani pia Mange alimwandama ndugu yetu ama dada yetu Zari ambaye ameamua kujiita the Boss Lady, lakini Boss Lady haujaishia kwenye maneno tu, vitendo pia tunaviona. Kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea, lakini mwisho wa siku tunasema yote heri. Nilisema pia hongereni sana nyinyi nyote ambao mmekuwa mnamuishi na kumwombea mambo mengi sana Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiachana tu na vitu vingine ambavyo vinatokea kwenye maisha, lakini ukimchunguza vizuri mwanamama utagundua ana dream kubwa sana kwenye maisha yake. That's why aliamua kujiita yeye ni Boss Lady, na unakubali pia kwamba Zari ana deserve kujiita hivyo the Boss Lady. Leo amekuja na hili kubwa kuliko, ukiachana na maneno ambayo alikuwa anapigwa hapa katikati. Nafikiri umeitizama vizuri Gossip Unlocked, unaelewa nini na maanisha napozungumzia kupigwa majungu. Umesahau kina PSK kwa yale ambayo alimfanyia, lakini pia hujasahau kama kuna skendo ambazo alitengenezewa kuhusiana pia na kufanya utapeli na udhurumishi. Baadaye ikaja kuonekana kama kuna mchezo alikuwa anatengenezewa kwa ajili ya kumharibia CV. Nafahamu nao wanangu kina Rose Joel, kina Rose Poland pia tunasikika na kutizamika kwa uzuri kabisa, bila kusahau Zanzibar. Bwana, najua mnatupata vizuri kabisa. Tanzania, Green City, Mbeya, Mwanza, K Town, Kigoma na mikoa mingine yote kibao. Hakuna sehemu ambapo Gossip Unlocked hatujafika. So ukikosa info zetu au chochote ni kwa sababu tu mwanangu maybe hujaamua kusubscribe, kwa sababu sisi usipo subscribe kupitia TV yetu hiyo iko nje ya uwezo wetu. So unahitaji kupata habari zetu kwa makini na mapema zaidi, make sure umeclick maandishi mekundu, halafu tunaingia wote mjini. Tunayo kengele hapo pembeni inakuja, ukisha subscribe hakikisha pia unaibonyeza. Tutairudia hivi kuzungumza mara kadhaa kwa sababu wanangu mpo ambao ama ndugu zangu mnaokuwa mnalalamika kwa kukosa mapema kabisa habari za Gossip Unlocked, ni kwa sababu tu umechukulia hizi swala la kusubscribe, lakini naamini ukifanya hivyo kila kitu kitakaa kwenye mstari. Turudi kunako kubwa la leo kutoka kwa Zari the Boss Lady kule SA South Africa. Sasa nikueleweshe vizuri kabisa halafu uelewe, kwa sababu tusije kuondoka hapa tujang'amua au vipi? Unakumbuka Zari amehusishwa pia kwamba ana chuo chake, baadaye kuonekana kuna watu wanaandamana kwa sababu ya udhurumishi kwamba watoto wanasoma lakini hawapewi vyeti, watoto wanasoma na nini, na picha zilipostiwa mpaka na dada yetu kule Mange Kimambi, lakini Zari alikuja akaignore kwamba hana hiyo mambo na hana hicho chuo kilichokuwa kinaitwa hivyo, kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa unaendelea, na alijibu kwa fact unajua, lakini kwa maneno mafupi, hakutaka kuongea sana, japokuwa tuliona kwa wale ambao tunamfuatilia vizuri kwamba kweli bimama Kamaingi yani hakupenda, alikasirishwa na zile taarifa. Sasa achana na zile taarifa, Zari hazijamkatisha tamaa. Wewe pia unataka kujifunza, unatamani kuwa boss lady, lakini umejipanga vipi? Unataka kujifunza maneno ya wanadamu yasikukatishe tamaa au vipi? Nimekwambia niko press kidogo, upepo mwingi, lakini yote kwa yote ni kwa sababu tunataka kujua huyu bidada the Boss Lady anawafundisha nini wenzetu ambao mnatamani kuwa kina Boss Lady. Sasa ukiachana na hizo michongo, Zari amerudi na anatufungulia sasa huduma ya kihospitali zaidi, yani kitabibu. Kupitia kile chuo chake imeongezwa huduma nyingine ambayo inahusishwa na mambo ya kitabibu zaidi, mambo ya kidaktari. Bwana, sasa ameamua kwenda viral kwa sababu kama walimkera kwa kutegemea eti Wanamnyoosha. Sasa this time amekuja na jibu na anaonyesha kwamba nyinyi mko mnampiga chura teke tu, mimi ndo kwanza kumekucha bwana. Baada ya kuja na hii hapa sasa hivi tuko na Healthcare na ni kitengo ambacho kimeongezwa sasa pale kwenye chuo chake. Unataka kusoma mambo ya afya na nini pale kwa Zari the Boss Lady. Achana na maneno ambayo wameyapiga watu kama kina PSK, lakini Zari amekuja juu zaidi, kimeongezwa kitengo cha afya kwenye kile chuo ambacho amekifungua, na this time around sasa kiko open official kabisa. Unampeleka mwanao anaenda kusoma mambo ya kitabibu na mambo mengine kibao, na huyu ndo Boss Lady. Na nilisema pia ili ujiite Boss Lady lazima uwe na vigezo. Baada tujue kabisa tunavyokuita Boss Lady unafanya mangapi, sijekaa Boss Lady tu au vipi? Kwenye kipaza sauti hiki cha Gossip Unlocked, mimi ndugu yako kabisa wa damu ninayekuletea haya mazuri, wala niitasamba nyumbani kwetu. Dakika chache nitarudi hapa, niko press kidogo kama nilivyokuambia upepo mingi na nini, lakini mwisho wa siku tumeweka sawa. Narudi dakika chache, so stay connected mwanangu, wherever you are.